Ndio, chagua, chagua, shika. Chagua, chagueni. Chagueni moja moja. Chagueni moja moja.
Moja moja.
Yote hii ni timu ya Fuliza Aquatic. Au sio bwana? Shami. Naitwaje sekretari?
Eh.
Eh, moja moja. Lakini naona kama za wasichana wasichana. Moja moja jamaa, zibaki nao
Eh, tosha tosha, ushachukua tosha.
lako.
Nataka tumpe yule nani.
Au watoto moja moja tu, alafu box baki nalo yeye na zilibakia nazo. Moja hapa ya mama.
Cameraman msimsahau.
Eh?
Hatari. Unataka kuvaa Nenda kachukua.
Kwa moja moja.
Moja moja sasa kwenda kwenye treni. Kwenda kwenye treni. Wale wawili na moja. Ndio nasema hizi zilikuwa moja moja jamaa.
Sawa,
shukrani. Eh, hii haina kitu.
Hii hapa kamba.
Shukrani. Ah, hizi za watoto kuogelea baharini jamaa, si za kuvaliwa pia. Angalia hapo.
Tosha tosha. Tosha. Sawa.
Bismillah. Eh. Iko sawa ustad, iko sawa, usio na wasiwasi. Tena imetoka vizuri mashallah. Wewe nenda uingie bana. Uingie. Hakuna. Hebu ingia wewe. Kisha utakuja kurekodi, hamna shida. Ustad tena anze yeye.
Hapo unaweza kusimama pia gari ikapita kati ukazoom. Unaweza kuzoom hapo hapo.
Press conference. Eh. Press conference bwana.
Ni Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabadna, niko na baadhi ya vijana wa Fort Jesus Aquatic na huyu mnamuona hapo ubavuni mwangu ni secretary katika timu hiyo au katika firika hiyo, na niko hapo kwa minajili ya kumkabidhi amana ambao ni goggles zile miwani za kuogelea vijana, na amana hii imetoka kwa ndugu yetu kutoka nje kupitia kocha wetu kocha Twalib. Kwa hivyo tumwambia kocha Twalib ambaye yeye ndiye aliyezibeba goggles kama hizo, na pia yule ambaye ni sababu ya kutuma amana kama hiyo, Mwenyezi Mungu akubariki. Vijana watafurahi na imani.
Basi alhamdulillah, twashukuru kwa tumepata amana kama hiyo kutoka kwa Coach Twalib kutoka kwa ndugu yetu ambaye yuko nje kupitia kwa Coach Twalib. Ni jambo kubwa sana katika kuangalia maslahi ya vijana wetu katika hii society, angalau wakipata kuweza kujishughulisha katika mambo haya ya kuogelea na activities mbalimbali, basi huwa wako katika njia ya sawa, na hili litasaidia zaidi katika kuwapatia morali vijana wetu ambao wana upungufu wa ama wana ukosefu wa vifaa kama hivi katika utumiaji wao wa kuogelea. Itawasaidia sana inshallah. Twashukuru, tuko naye pia Fuad hapa ambaye ni mwogeleaji pia, na yeye angalau pia tupatie mawili matatu inshallah. Wale waogeleaji wengine naona wameondoka.
Wakimbia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunamshukuru mfadhili huyu kwa kujitolea goggles. Hii inaonyesha kwamba yuko interested na sports, kwa sababu vijana siku hizi huwa misikitini hawapatikani, lakini ukiwafuata kule kwenye sports, ukiwapa vile vitu ambavyo wanahitaji katika sports zile, basi watafurahi sana. Shukran, jazakallahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.